Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba ni vilabu vikubwa viwili Tanzania, kila mmoja akiweza kupambania msimu huu kuhakikisha anaweza kuwafurahisha mashabiki zake kwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la FA pamoja na Mapinduzi Cup, na pengine kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Yakumbuka kwamba Simba yupo hatua ya pili na klabu ya Young African yuko hatua ya pili. Wote wanasubiri kwenda kutinga katika fainali za Champions League, yani katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi kila mmoja anahitaji kuweza kupata ushindi. Sasa unafahamu ya kwamba Simba wametoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga, mchezo ambao ulichezwa pale katika uwanja wa Uhuru Stadium, ambapo ulikwenda kushuhudia Yanga yeye aliweza kucheza dhidi ya Namungo, alishinda bao moja, lakini kwa upande wa Simba mambo yakawa ni mazuri kwao walipoweza kushinda bao 3-0, ambapo uliweza kushuhudia hat-trick ya kwanza ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu ikiweza kupigwa na Jean Bareke akiweza kufunga mabao yote matatu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kujitokeza katika mtanange huo ni madhambi ambao aliweza kufanyiwa beki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Inonga baada ya kuweza kuchezewa na mchezaji wa klabu ya Coastal Union na kupelekea kuweza kutolewa, na kwa usaidizi wa gari ya kubeba wagonjwa ikiweza kumsaidia kutoka nje ya uwanja na kuelekea kuweza kupewa matibabu zaidi baada ya kuweza kuonekana ameweza kuumia zaidi. Sasa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa taarifa juu ya Henock Inonga Baka aka Varane, kwa sababu kumekuwepo na wasiwasi mkubwa kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuelekea mtanange wa marejeano ama marudiano kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Uhuru, ambapo utakwenda kushuhudia je, itaweza kuwezekana kama Simba watafanikiwa kuweza kumtoa Power Dynamos kuelekea zao kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kuwepo Inonga itakuwa ni jambo zuri kwa sababu katika safu ya ulinzi ni miongoni mwa beki ambao wanasifika kuwa ni moja kati ya vitasa ambao wanapatikana katika Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa ni kwamba baada ya kuweza kufanyiwa vipimo na kuweza kuangaliwa jeraha la mguu wa beki Inonga, taarifa ni kwamba baada ya kupelekwa katika hospitali beki wa klabu ya Simba Henock Inonga, taarifa kutoka katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni kwamba beki huyo kama watu wengi walivyokuwa kizani kwamba amevunjika mguu, lakini ni kwamba hajavunjika na anaendelea vizuri na kwamba si muda ataweza kurejea uwanjani. Sasa kwenye muda wa kuweza kurejea uwanjani, sasa hapo ndio swali linakuja kwamba je, tutaweza kumshuhudia katika siku ya Jumapili ya tarehe 1 ya Oktoba ya mwaka huu katika mtanange ambao utakwenda kuupigwa kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos, kwa sababu ni mtanange ambao unaweza kusema wakati mwingine ni mtanange ambao unahitaji maamuzi magumu, kwa sababu kila mmoja anaingia kuweza kutetea timu yake kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Je, tutamshuhudia Inonga katika michezo hiyo ama hali itakuwa bado iko vipi? Niandikie maoni yako hapo chini katika upande wa comment kutokana na jeraha ulioliona la beki Inonga. Je, anaweza kurejea kabla ya Power?